Ulimwengu. Hey.
Na bila shaka ni Twizy ndio alichukua jukumu hilo, si ndio?
Hapana Teddy, yani ni mtu mwingine kabisa.
Wakija kurudiana na Mai, sura yangu nitaiweka wapi? Eh? Kama kweli bosi akija akagaili hiyo ndoa.
Nashukuru sana shemeji. Maana kiukweli nilikuwa nishaanza kupata na mashaka kuhusiana na situation ambayo inaendelea pale nyumbani kwao. Lakini vipi? Umemkuta kwenye hali gani?
Pia kuna pesa naisubiria. Nitakupatia milioni 1 ya mtaji ili uweze kufanya biashara yoyote hapa mjini.
Ni kweli, na kwa changamoto zote ambazo tumepitia, na imani kuanzia sasa penzi letu litakuwa imara sana.
Waswahili wanasema mapenzi ambayo yanapitia changamoto nyingi ndio huwa yanadumu.
Mume wangu,
Naam Makijacho.
kuna jambo ambalo ningependa kulifahamu.
Ni jambo gani tena mamangu?
Jana kuna yule mtu alikuja hapa akawa anakuulizia, na kwenye mazungumzo yenu ulimuita bosi, na mkawa mnaulizana sijui mishe kuhusu mishe, sijaelewa yani.
Kinachokutatiza nini mke wangu? Yule ni bosi wangu. Au unachokihisi unahisi kuwa bosi ni kuwa na kitambi au kuwa na muonekano fulani?
Yaani mume wangu ndo bado unajiuliza inawezekanaje awe bosi na ni kazi gani alikupatia?
Mama mtu, unavyohoji hayo maswali yako, inaonekana kuna kitu unakijua. Au unafahamiana naye yule mtu?
Ah, hapana baby, sifahamiani naye mimi.
Basi yule ni bosi wangu hapa mjini. Elewa hilo. Sawa. Alafu nisingependa tena kuendelea kumuongelea huyo mtu. Na hata kama utajua haitokusaidia kitu chochote. Sawa?
Sawa baba wangu, nimekuelewa, lakini usikasirike basi, tule.
Okay. Tuendelee kula mamangu.
Afu mtoto pendi hivyo vichipsi vyako, wewe hata hujaleta mishikaki.
Basi usijali, kesho nitamletea kuku mzima. Sawa? Okay. Tule.
Basi kula na wewe. Huyu alagi chipsi huyu.
Karibu sana Mr. Maliki.
Ah, nashukuru nimekaribia kaka. Vipi lakini hapa?
Kama kawa, sijui wewe na familia huko nyumbani.
Da, nashukuru ndugu yangu, familia yangu haijambo kabisa. Vipi lakini nawe mambo yako yakoje?
Hakika Mungu ni mwema, mambo yanaendelea vizuri. Hata jana nimetoka kuzungumza na bosi Deru niweze kurudi kazini. Akanielewa. So asubuhi hapa natakiwa niwahi. Unajua kama leo ni siku fupi.
Ah, jambo zuri kaka. Hata hivyo Boss Deru huwaga hana baya. Namuelewa sana ndugu yangu.
Ni kweli. Maana amekuwa fair na muelewa sana tangia siku ya kwanza. Unajua mabosi wengi sana wanakuwa na tabia ya kutokusikiliza shida za wafanyakazi wao. Lakini bosi Deru amekuwa tofauti sana.
Ah, ni kweli Boss Deru yuko tofauti sana na mabosi wote.
Lakini vipi na wewe na swala la Mai, mmefikia wapi mpaka sasa?
Kiukweli mambo ni yanaenda sawa. Hata hivyo kuna trick ambayo tumetengeneza na Mai. Kama ikienda kama tulivyopanga, nitakupa taarifa.
Basi sawa kaka, ila mi naomba kitu kimoja. Naomba kila mnaolipanga lifanikiwe ili tu mrudi kama zamani ndugu yangu. Maana naona kaka hata mwili umepungua, yani wiki moja tu mzee.
So poa kaka, kiukweli hali ilikuwa ni tete.
Poa kaka, si umesema unataka kujiandaa kwenda kazini? Mimi naona ungeenda kujiandaa tu ili tuachane mbele ya safari na mimi niende kwenye mishe zangu.
Basi sawa, ngoja nijiandae hapo faster faster tuondoke.
Basi poa kaka, mimi nakusubiri hapa.
Yaani mpaka wakati huu sijapata majibu ya ugonjwa wako Mai. Kwani umekuanza mchana?
Shangazi, yaani ugonjwa ni wa muda tu na umekuwa unajirudia rudia kila mara. Isitoshe dawa yake anayo Twizy, pia daktari alinishauri na kunisihi sana nisitumie dawa tofauti na hiyo.
Kwani hiyo dawa inaitwaje? Hata kama tusipende kwa Twizy kuifuata, sitaenda kuilizia, tutanunua dukani.
Shangazi, mi nimesahau jina lake, lakini yeye akija kunipaka na napata uheni muda huo huo.
Sasa mbona mtihani mwanangu? Utasemaje umesahau jina hiyo dawa mpaka uende kuifuata kwa Twizy? Sasa uone kama tukawa tunarudi nyuma.
Wala hata haina shida shangazi, nyie si mnathamini chuki zenu kuliko afya yangu. Basi sawa, acha niendelee kuumwa, nitafia hapa hapa.
Hapana Mai, mimi nathamini afya yako. Basi ngoja niongee na kaka yako tujue tunafanyaje. Umeelewa Mai?
Shangazi, ni kwa hii hali nilokuwa nayo au jinsi ninavyojisikia, ilibidi mkakutane naye sasa hivi.
Kibenteni, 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 siwezi.
Mambo. Leo ni siku nzuri sana na huu mguu nimekuja kuongea na wewe. Najua Witi ni mtu wa kazi, jembe, mtu ambaye hachagui kazi yoyote kufanya. Kwa hiyo nataka nikupe kazi, na kazi yenyewe ni kunifanyia usafi wa nyumba nzima. Sio nyumba tu, hadi kule chooni. Nahitaji kuwe kusafi kwa sababu kuna wageni wanakuja hapa nyumbani. Kwa hiyo wakifika mazingira yaweze kuwa mazuri. Vipi, shilingi ngapi utahitaji? Sinaongea na wewe mtu kazi. Sinaongea na wewe mtu wa kazi. Keshi ipo. Wewe tu. Mtu wa kazi. Njoo basi uchukue hela bwana.
Chesko,
Naam bosi, nakupata.
kuna wazo jipya limenijia kichwani muda huu na nimeona bora nikushirikishe.
Wazo gani hilo bosi?
Ni kuhusu madamu. Hapa nyumbani kuna shemeji yako na ana mtu wake ambaye anamtumia sana kwenye haya mambo, na mara nyingi huwa anamtumia kwa ajili ya kumfuatilia Twizy. Sasa unaonaje huo msaada ungempatia yeye? Namaanisha kwamba tuongee na madam alafu tumwambie kwamba amshirikishe huyo mshikaji, kwa maana Huyu ndio atakuwa anafahamu kila kitu kuhusu Twizy. Alafu sisi tukishafanya hivyo, tunajivua kila kitu kuhusu Twizy. Tunakaa pembeni. Au unaonaje kuhusu hilo?
Yaani hapo sijakuelewa bosi. Unamaanisha kwamba shemeji pia naye ana kibaraka wake anayemwagiza kufanya matukio kama ilivyokuwa kwa wewe na mimi?
Chesco, huu sio muda wa utani. Na hata hivyo, fanya kama nilivyokuambia. Haya mengine hayakuhusu.
Sorry bosi.
Hebu niambie kwanza, unalionaje kuhusu hilo?
Hilo liko sawa. Tena hapo tutakuwa tumecheza kama Pele bosi wangu.
Okay, basi wewe niachie mimi kuhusu hili. Nitajua nitazungumza vipi na madam na jinsi ya kumkutanisha na wewe mshikaji. Nadhani kila kitu itakuwa sawa tu.
Sawa bosi wangu. Kwa hiyo likitokea dili lingine wewe nipange tu bosi. Si unajua mjini hapa tuna familia zinatuangalia bosi.
Baadaye basi. Yaani Chesco anapenda sana mseleko. Yaani milioni 10 nzima madam amekula bila jasho lolote ile. Alafu sasa hivi anataka tena mchongo mwingine. Alafu kirahisi tu. Yaani mwanaume mzima anaishi mjini kwa kutegemea kwa mseleko. Kuwa makini Chesco.
Oh, oh, oh. Eti ningeweza, ningerudisha siku nyuma, ningeweza mimi, jamani, ningeweza.
Mai hali yake inazidi kuwa mbaya. Tukisema tung'ang'anie msimamo wetu, tutamkuta mwana si wetu. Nilikueleza mara ya kwanza ukakataa kwenda kwa Twizy. Sasa naomba uende kwa Twizy ili tuhakikishe hali ya Mai inakaa sawa.
Shangazi, mimi naomba tukaongelee nje.
Sawa.
Shangazi, kama ni hivyo ni bora nikachukue dawa. Lakini sio Twizy aje hapa. Twizy kuja hapa shangazi, hilo haliwezekani. Na ni mwiko kabisa.
Nahitaji unisikilize kama mkubwa wako. Nahitaji uende kwa Twizy na uje naye hapa. Nisingependa tena tupoteze muda. Unaweza ukaenda.
Halo baby, ule mpango wetu umeenda kama tulivyopanga. Kaka Kubilo anakuja hapo sasa hivi, kwa hiyo vaa pendeza, alafu ile dawa iendae sawa.
Sawa kipenzi, nimekuelewa.
Haya, baadaye.
Mapenzi ya wawili watatu ni shubiri, hata mkitujadili tungikata mtunza siri, na ndo maana silali kutwa na mwaza yeye, akiwa mbali moyo wangu mpweke, anavyonipatia
Mai, pole kwa maumivu, ila kaka yako amesha kwenda kwa Twizy. Utakaa sawa.
Sawa shangazi.
Nimpepe tena na maua yake nimpe tena, si kwetu msimu wa joto baridi. Hai.
Oh, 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 Siku nyuma, ningeweza mimi, jamani, ningeweza.
Oh, shemeji. Karibu sana nyumbani. Za muda huu lakini shemeji kwa bi.
Mai anaumwa sana. Bila shaka maradhi yake unayafahamu na dawa unaifahamu. Ningeomba uchukue hiyo dawa ili akatibiwe.
Du. Poleni sana kwa mtihani huu shemeji. Kumbe ile hali yake imerudi tena.
Twizy, hebu fanya nilivyokuambia. Mai hali yake mbaya sana.
Okay. Acha basi nitazame hiyo dawa ndani. Dawa hii hapa shemeji.
Tunaweza tukaenda sasa.
Shikamoo auntie.
Marahaba, kwema.
Kwema, poleni sana kwa ugonjwa. Lakini I hope akishatumia dawa atakuwa sawa.
Sawa, asante.
Atakuwa sawa. Hii. Auntie atapona tu. Yaani huyo hii dawa ni kiboko tulipata mbali sana.
Sawa, tunachoomba ni uzima.
Tusubiri kidogo.
Twizy.
Pole. Pole sana. Sawa.
Mapenzi ya wawili watatu ni shubiri, hata mkitujadili tungikata mtunza siri, na ndo maana silali kutwa na mwaza yeye, akiwa mbali moyo wangu mpweke, anavyonipatia ndani ndo hatari, akinikumbatia mimi sina hali.
Moyoni dhamana ulishazibaga matundu, na nenepa kwake sigombwi napigwa kizungu.
Mahabani ni mpepe tena.
Kwa ajili yako madali wanichanganya kwa ubongo, mimi sisiki kwake sioni wala sifurukuti. Mimi sisiki kwake sioni wala sifurukuti. Ndo maana kwako nimekuwa zuzu, sioni wala sisikii. Oh, nahisi wafanya kusudi, umenipa dawa gani? Kama mganga, mganga wako mzuri, kama uchawi, uchawi wako mzuri, kama mganga, mganga wako mzuri, kama uchawi,